Kando na hayo, mtazamaji, baadhi ya wasambazaji bidhaa sasa wanadai malipo ya zaidi ya shilingi bilioni 4 kutoka kwa shirika la vijana wa huduma kwa taifa NYS yapata miaka 10 iliyopita.
Kundi hilo linadai kuwa lilipewa zabuni ya kusambaza bidhaa na huduma kwa miradi mbalimbali iliyokuwa ikitekelezwa na shirika la NYS na hawajalipwa hadi sasa.
Miaka 10 baada ya wasambazaji hao kutimiza kandarasi yao na shirika la vijana wa huduma kwa taifa, bado hawajawahi kulipwa. Kundi hilo linadai shirika la NYS shilingi bilioni 4.4 na juhudi za kutaka walipwe pesa hizo hazijafua dafu.
Order the Cabinet Secretary and Principal Secretary, National Treasury, to take immediate action and allocate an adequate budget of 4.4 billion shillings to pay the entire NYS verified pending bills.
Wasambazaji hao wa bidhaa na huduma wameibua maswali kuhusu shilingi bilioni 2 ambazo taasisi hiyo ilipewa kulipa bili hizo katika kipindi cha kifedha kilichopita.
Who slept on their job? Who absconded their duty? Auctioneers are on our necks. Children are going out of school, others are hungry. We don't know how to answer their questions when they ask you, when are you being paid?
We have developed very funny diseases because of this issue of following up on this. You tell your debtor, I will pay like this time, and it never comes.
Mzigo huo umekuwa mzito kwao, huku wengine wakidai wanafukuzwa kwenye nyumba zao na wengine nyumba zao zikipigwa mnada.
They have no empathy. They do their new contract and they pay themselves. And this is trend. They are paying themselves. They act where they know that they are benefiting.
Baadhi ya wasambazaji hao pia wanadai kwamba wanaelekea kujitoa uhai baada ya juhudi zao za kupata mwelekeo kutoka taasisi hiyo kuvurujika.
Some of us have committed suicide. Our children have gone under depression.
How many more of our kids must discontinue with schooling? How many more of us will commit suicide due to depression and other critical illnesses associated with non-payment?
Wasambazaji hao sasa wanatoa wito kwa rais kuingilia kati ili walipwe. Yusuf Faro, Darubini.